Msanii kutoka basi katika lebo ya Konde Music Worldwide, namzungumzia IBRAAH aka Chinga. Ngoma yake ambayo ameweza kuiachia hapo juzi, ngoma inaitwa Rara, ilikuwa ni juzi majira ya usiku, mapema mapema ya majira ya saa 2. Sasa ngoma hii hapo ya IBRAAH ya Rara imeweza kufanya poa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuvunja rekodi kubwa sana. Rekodi hii hapa je kuwekwa na mtu yote Afrika Mashariki, nazungumzia East Africa pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. Bwana, ngoma hii hapo unapozungumza mpaka sasa hivi bado ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, wengi wakitaka kujua ni kipi kilichoweza kuifanya ngoma hii hapo iweze kufikisha views wengi ndani ya muda mchache, kama kuna lolote limeweza kutokea labda kuboost viewers, lakini kikubwa ni kwamba ngoma hii hapo imeweza kuingia katika rekodi kubwa barani Afrika mpaka kuweza kusababisha ngoma hii hapa kuweza kuplayiwa kule kunako BBC, kunako BBC ngoma hii hapa imeweza kuwa gumzo zaidi kubwa. BBC wameweza kuipongeza ngoma ya IBRAAH iendayo kwa jina la Rara na kuweza kumpongeza Harmonize kama vile manager ambaye ameweza kumcontrol msanii wake mpaka kuweza kufanya poa sana. Ifahamike IBRAAH ni msanii wa kwanza kuwa katika seni label ya Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima mkurugenzi wa seni label ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Rajabu Abdul Karimu aka Harmonize Konde Boy Teacher aka unaweza kumuita Mjeshi. Sasa ifahamike rekodi hii hapo imeweza kuvunjwa baada ya kuweza kutangazwa kama mtu wa kwanza kufikisha views wengi ndani ya muda mchache. Fahamike ngoma hii hapa baada ya kuweza kutoka ziliweza kusambaa clip sekunde ya 33 tu tayari ilishafikisha views 300,000. Sasa watu waweza kujiuliza watu hao hapa wameweza kuviews ngoma hii hapo ndani ya sekunde 33, imewezekana vipi? Wengi wakijaji kwamba huenda wameweza kununua views our Konde Music Worldwide, ambapo wamekuwa wanatuhuma mara kwa mara kwamba wananunua views. Lakini msanii IBRAAH aliweza kuhojiwa hapo jana na kuweza kudai kwamba mashabiki zake walikuwa wamemisi sana mpaka kufikia stage kuweza kumfuata kunako Insta wakimtaka aweze kuachia ngoma. Hii inaonyesha kwamba wameonyesha love kubwa na kudai kwamba hayo ni maajabu ambayo aliyategemea baada ya kuweza kukaa miezi 7 bila kuachia ngoma yote. Na kweli IBRAAH aliweza kupotea sana katika game ya muziki na kukaa muda mrefu sana kutosikika, iwe kwa korabo iwe kwa nyimbo yake pekee. Sasa huenda ikawa ni maajabu ambayo ameweza kuyaonesha, labda watu walikuwa wamemisi ngoma zake kama anavyodai kwamba yeye mwenyewe alikuwa amemisi baada ya kukaa muda mrefu miezi 7 bila kuachia ngoma yote. Lakini kumekuwa na watu wengi wakidai kwamba ile kodi haijawahi kutokea na imekuwa mara ya kwanza kuweza kuonekana kwa msanii IBRAAH kufikisha views 300,000 ndani ya sekunde 33, yaani ni chini ya dakika views 300,000. Na ndani ya lisali moja alikuwa tayari na views 400,000 na pia ndani ya dakika 10 alikuwa na views 350,000. Sasa hii ni rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na mtu yote barani Afrika. Kwa kidunia hatuwezi kufahamu, lakini kiafrika tayari BBC wameshaweza kututhibitishia hii rekodi haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote hapa barani Afrika. Sasa wana mtazamo gani kuhusiana na rekodi hii hapa ambayo ameweza kuivunja mtu mzima IBRAAH? Niandikie maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.